Yaani kesi ya mauaji ya Amina bado inasuasua, hatujui tuanzie wapi. Ushahidi pekee tulionao mpaka sasa ni kidani, ile cheni ambayo tuliipata katika eneo la tukio. Lakini swali ni je, ile cheni ni ya muuaji ama ni ya marehemu? Hapo ndo tuko njia panda bado. Kama ni ya marehemu ingekuwa imekatika katika vibaya, lakini mimi nahisi itakuwa ni ya muuaji kwa sababu inaonekana ilimponyoka tu bahati mbaya ikadondoka. Sasa je, ni nani haswa atakuwa anahusika? Yaani akili inatakiwa ifikirie sana. Afande mkuu kashanipa hii kazi, lakini sijui nianzie wapi. Hebu ngoja nikapeleleze kwa afande wenzangu kwanza. Afadhali umekuja Afande Rose. Yaani huu mguu ulikuwa nije kwako. Kuna jambo sana linanitatiza, nahitaji ufafanuzi. Bora umekuja, nadhani utaweza kunisaidia kitu.
Hakuna shida afande, niulize kitu chochote. Kama nina uwezo nacho naweza nikakusaidia. Ni jambo gani hilo ambalo linakutatiza? Na unaonekana kweli una mawazo sana.
Afande, hii kesi ya mauaji mapya haya ya Amina. Nyie si mnashughulikia ile kesi nyingine kule, sasa sisi tumepewa hii kesi ya Amina tupambane nayo. Sasa sijui pa kuanzia kwa sababu ina mkanganyiko sana. Lakini kuna kidani kama cheni. Inaonekana ni cheni ya mwanamke. Sasa haijulikani kama ni ya marehemu ama ni ya muuaji. Kwa hivyo kama ni ya muuaji, manake muuaji atakuwa ni mwanamke. Ndio najitahidi kupambanua hapa. Je, itakuwa hii ni cheni ya nani? Sijapata jibu bado. Kama unaweza kunisaidia, unipe mawazo yako.
Hebu nionyeshe hiyo cheni kwanza niweze kuitazama kwa makini kwanza kabla sijazungumza chochote. Aisee, hii cheni mbona kama nina kumbukumbu nayo kiasi. Nahisi kama kuna mtu nimemwona ninayemfahamu ameivaa, ila bado kumbukumbu haijarudi vizuri. Hebu ngoja niendelee kukusanya kumbukumbu afu nitakupa jibu. Aisee, kama nikipata jibu litakuwa limetusaidia sana. Ngoja niendelee kufikiria.
Aisee, itakuwa vizuri, utakuwa umenisaidia sana afande, maana mimi nilikuwa sijui nianzie wapi kabisa.
Afande Robert, hongera sana na kupa pongezi sana kwa kazi uliofanya wewe na kikosi chako. Mmefanya kazi kubwa sana kukamata wale wabakaji pamoja na wauaji. Jambo zuri sana kwa sababu wanatupa fununu za ni nani ambaye anahusika na haya mauaji. Hongereni sana.
Nashukuru afande, nadhani kikosi kile kimenisaidia sana kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza. Alafu nina taarifa nyingine nzuri afande. Isaac amepatikana, nimekuja naye hapa kituoni. Nadhani ataweza kumwona mama yake pia.
Hayo unayosema ni ya kweli afande? Aisee, ni jambo la furaha sana. Mama yake atakuwa amefurahi sana akipata hizi taarifa. Mimi pia nimefurahi kwa sababu huyo mtoto ni mtoto mdogo sana, hana hatia. Jambo zuri, hongera sana. Unaweza kumuona tafadhali, mlete hapa ofisini kwangu. Alafu pia mama yake ataitwa aweze kuonana na mtoto wake.
Sawa afande, nitafanya hivyo. Namleta sasa hivi. Shikamoo afande, mimi ndo Isaac. Nahitaji kumwona mama yangu, nimemkumbuka sana, nimemisi, nimeteseka sana mimi. Kina Jamali na kina Musa walitaka kuniua mimi, waliniteka. Nilipokuwa nimetumwa bondeni kule na shangazi Saida, waliniteka mimi, afu ndo hao walikuwa wamembaka mama. Naumia afande, nisaidie niweze kumwona mama yangu afande. Mama yangu ana hatia afande.
Oh maskini, pole sana kijana, umepitia matatizo mengi sana, hustahili kabisa. Wote waliohusika katika unyanyasaji uliotokea na mauaji yote yaliyotokea watatiwa mbaroni, usijali, na utaweza kumwona mama yako. Pole sana, nasikitika sana kwa yote uliopitia, ila usijali, sasa hivi upo sehemu salama. Umesikia kijana?
Sawa afande, nashukuru sana. Nataka tu kumwona mama, nimemkumbuka sana na sijui atakuwa kwenye hali gani.
Usijali kijana, sasa hivi atakwenda kuitwa na utaweza kuzungumza nawe. Usiwe na hofu kabisa, sawa? Na sisi askari tunaendelea na kazi zetu za upelelezi. Kaa hapo utulie kwanza.
Afande Maria, mi nadhani hii cheni ni ya mtu ninayemfahamu kabisa. Nakumbuka jana nilivyokuwa namhoji Saida, alikuwa amevaa cheni kama hii. Sasa sina uhakika kama ndo itakuwa ni ya kwake ameidondosha ama vipi.
Afande Rose, una uhakika? Wewe, hebu fikiria vizuri. Yaani utakuwa umetusaidia sana. Kama ndiwe huyo Saida ambaye ndo ndugu wa marehemu, I say, yule mwanamke ni mbaya sana. Hebu fikiria vizuri, fikiria haraka. Tuweze kupeleka ujumbe kwa afande mkuu, maana kesi hii inaendelea kupelelezwa na ile kesi nyingine. Zitakuwa ni kesi za aina moja. Afande, hebu fikiria vizuri, tuende sasa hivi.
Kwa ninavyozidi kuendelea kuiangalia, kumbukumbu zinazonijia ni kwamba nilimuona Saida akiwa amevaa cheni kama hii. Kwa hivyo tunaweza tukaichukua kama sehemu ya ushahidi, tukapelekea afande mkuu, tukawapa na maelezo, alafu tuone itakuwaje. Kwa sababu yeye pia anaweza akaikataa akasema sio ya kwake, tutafanyaje? Twende kwanza tuipeleke wakaione pia.
Ni kweli afande, hawezi kuikubali kirahisi rahisi, inabidi tuwe na evidence za kutosha na maelezo ya kutosha. Twende tumpelekee tu afande, tusikie anasemaje.
Halafu afande, wale wabakaji ambao tumewakamata wamekiri ya kwamba ni kweli walimbaka Aisha, na kitu kingine ambacho wamekiri ni kwamba wamehusika na kumteka Isaac, na wamesema ya kwamba mtu aliyewatuma kufanya hiyo kazi ni dada wa marehemu Huseni, marehemu Hassani ambaye anaitwa Saida. Hivyo ushahidi wote unaonekana kwamba Saida kwa namna moja ama nyingine anahusika na mauaji yaliyotokea.
Haise, hicho kimwanamke kinachoitwa Saida kinaonekana kina ukatili wa hali ya juu, kina roho mbaya sana. Kinawezaje kufanya vitendo vya namna hivyo kwa ndugu zake? Hakina adabu kabisa. Jeshi la polisi linatiwa doa kutokana na vitendo viovu vinaendelea mtaani. Inabidi mtume kikosi kikapate kumkamata kabisa haraka hicho kimwanamke, sawa?
Afande, tuna ushahidi mwingine ambao unaonyesha kwamba Saida atakuwa anahusika katika haya mauaji yaliyotokea kwa namna moja au nyingine. Kuna kidani ambacho kimeokotwa katika mauaji ya Amina, na hicho kidani ni kidani ambacho alikuwa amekivaa Saida jana katika mahojiano niliyomfanyia. Katika kumbukumbu zangu zinaonyesha ya kwamba hicho kidani alichokuwa amekivaa na hichi ambacho kimekutwa katika eneo la tukio ni kitu kimoja. Kwa hivyo ushahidi unaendelea kumshikilia Saida kama mhusika mkuu. Afande.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuendelea kupoteza muda hapa ofisini. Naomba mtoke na kikosi chenu mkapate kumkamata huyo Saida mara moja. Hii ni amri, na asipoteze muda yoyote. Anaweza labda akatoroka au akafanya njama zingine za kiuhalifu. Kwa hivyo naomba kikosi kiweze kufika mara moja, kiweze kuchunguza ile nyumba anayoishi, kifanye upelelezi wa kutosha mle ndani na muweze kumleta kituoni mara moja. Hii ni amri.
Sawa afande mkuu, tunafanya hivyo mara moja.
Dada Akila, naomba nikuulize kitu. Kwani huyo wakili wako sijui mwanasheria huko nje, mbona hawaji? Ulisema watakuja hivi karibuni waweze kunitoa na kukutoa wewe pia. Mbona hawaji? Mimi nimechoka kukaa humu ndani. Naona watu wengine humu ndani wanaona tu kama ni sehemu nzuri ya kuishi, ila mimi kwangu sio. Natamani kutoka. Mbona hawafiki? Au ulikuwa unanidanganya dada Akila?
Pole sana mdogo wangu Asha, najua una haraka ya kutoka humu ndani, lakini inabidi uwe na subira kidogo. Wameniahidi ya kwamba wanaweza wakafika kesho ama kesho kutwa, ila usijali, kutoka utatoka, ila kuwa na subira kidogo. Pole.
Yaani ukiona hivyo dada, nimechoka maisha ya humu ndani. Nina wasiwasi na mtoto wangu alipotekwa huko, hata sijui kama ameuawa ama yuko hai, sielewi. Nimekuwa na moyo unaniuma sana tangia asubuhi, sijui kinachoendelea. Ndio maana nataka nitoke humu ndani. Mimi hili tumbo langu linaweza kubeba hata kete 800, niweze kusafirisha huko unakotaka, ila nihakikishie tu utanitoa humu ndani. Nisaidie dada yangu.
Mdogo wangu bwana, kete 800 ni nyingi sana, usijali, utabeba tu kete 300, ila kesho ama kesho kutwa ni uhakika tutatoka humu ndani, sawa? Pole sana, inabidi tu ujikaze.
Wewe Asha, toka nje, unahitajika katika ofisi ya afande mara moja.
Sawa afande, nakuja.
Jamani, Isaac mwanangu, ni wewe? Siamini, siamini kama nimekuona tena mwanangu. Isaac umepatikana mwanangu, asante sana mwanangu. Siamini, siamini. E Mwenyezi Mungu, asante sana.